Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Labda nitumie pia fursa hii kujitambulisha rasmi. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua rasmi kuweza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini vile vile tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2018 nilianza kazi zangu rasmi baada ya kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo. Sijawahi kuamini kama nashindwa kufanya chochote ninachoamua duniani. Sijawahi kuwa na mentality hiyo, na nadhani hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na malezi niliyopokea kwa wazazi wangu. Nimefika mbele yenu leo hii kuwapa changamoto tu wanawake wenzangu kwamba mara nyingi wanaume kwa bahati mbaya ni wachoyo. Ni kweli, aidha ni wachoyo ama wanaogopa nguvu ya mwanamke. Na kama ilivyokuwa haki mara nyingi zimekuwa zikipiganiwa. Haki hatupewi mikononi. Kwa hiyo tukamate fursa, fursa ziko nyingi, kupenda kuendelea kujifunza, kuto kutosheka na nafasi ambayo tunayo hivi leo, na katika ile kusema kwamba we dream big. Ku dream big, kuwa na matazamio makubwa, kuwa na ndoto kubwa, haishi na kuwa kutaka kitu kikubwa. Lazima ufanyie kazi hiyo ndoto. Na njia moja ya kufanyia kazi ndoto yako ni kukubali kujifunza, kukubali kubadilika na kuendana na wakati wa sasa. Na sasa hivi wanawake tukitaka kushika nafasi mbalimbali za uongozi, there is no way we can make it without skills, without education, without allowing ourselves to learn and get as much information as possible that would enable us to become better leaders of today and tomorrow. Na nichukue fursa hii kuhamasisha wasichana, hasa wasichana, wasiogope kujitokeza, wasiogope kuitwa wana kimbelembele. Maanake yani wasichana akijitokeza anaita na kimbelembele, huyu leo alikuwa moda, leo ajifanya siasa. Inahusu. Lakini mimi naambia inahusu, ni maamuzi ni yangu na uwezo ninao, na nitafanya hiyo kazi kwa bidii zote ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.